Inafurahi, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Kwa kuwa umemwangalia kwa huruma mtumishi wako. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenifanyia makuu, jina lake ni takatifu. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu nafurahi. Moyo wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Huruma yake ni kwa wote, wote wale wanaomcha, kizazi hata na kizazi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Huyatenda mambo makuu kwa nguvu za mkono wake, wenye kiburi hutawanya. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Hushusha wote wenye vyeo kutoka vitini vya enzi, nao wale wanyenyekevu wote hao huwainua. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Huwashibisha wenye njaa na matajiri huwacha waende mikono mitupu. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tusimame kwa sala za waamini. Tumwombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Jenista Mhagama aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja ya kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote kwa maombezi yetu, wapate msamaha walioutumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uwe karibu na mtumishi wako Jenista Mhagama, ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukiisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.